Ninavyorekodi hapa, kitu cha kwanza obvious kuna background kama unavyoiona hiyo hapo, ambao kama unavyofahamu narekodia video Tanzania, lakini nakuja na hizi hapa ni fake background. Kwa nasafiri nazo kwa sababu huku ukuta ni wa ukuta kama ukuta sio ambao kama Marekani, kwa inabidi nitembee na hizo nani na gundi ambayo ni ya makaratasi. Hiyo gundi nikibandua haitoweza kuharibu rangi ya mti yote ile pale. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Kwa hiyo ukimaliza pale nafunga kamera yangu kama kawaida hapo. Kama nikiwa peke yangu, maana yake ni kwamba natumia remote ya namna hii hapo, nikibonyeza hapa inajirekodi naendeleza. Ila leo tuna mtaalamu huko ambaye ndio producer mwenyewe, kwa hiyo naweza nisifanye chochote kile pale, tunaweza kudondosha moja kwa moja. Hapa ninachokifanya inakuwa na list ya topics ambazo nataka kuzirekodi. Sasa nimezigawa katika makundi mawili hizi topics. Nimegawa kwamba video nazifanya ni back to back. Kwa nafanya video moja kwa Kiswahili, nafanya video moja kwa Kiingereza, video moja kwa Kiswahili, video moja kwa Kiingereza. Kwa hiyo sasa hivi nishafanya video ya Kiingereza ambao ni series ninayoifanya sasa hivi ni ya kuanzisha YouTube channel na kugrow katika YouTube channel. Kwa hiyo ngoja nigonge sasa video ya Kiswahili ya topic hiyo hiyo ambayo ilikuwa inazungumzia urefu wa video ya YouTube. Ni urefu kiasi gani YouTube video inabidi iwepo na kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanafungua YouTube na hilo ni swali ambalo kujiuliza. Kwa hiyo na mtaalamu hapa anaweza akabonyeza alafu tutaanza. Kwa hiyo anachokifanya ni kwamba hakuna kusema kwamba sijui action mode gani, anaweza akafanya kitu fulani kila kinyesha tu alama fulani, mimi naanza moja kwa moja. Kwa hiyo wakati hiyo naendelea kurekodi behind the scene, mimi na deal na hii hapa sasa kurekodi full video uone nitakavyokwenda. Huwa sisomi, huwa sifanyi nini, kuona kwamba nimeshajiandaa na kwa nimeshika kichwani, lazima niwe katika good mood. Una good mood siku ya urekodi. Twende kazi sasa.
Nasemaje?
Maneno
Maneno mengi.
hii ni maneno mengi kwa kweli, sio bure. Yeah.
Okay, stand by.
Watu wengi wanakuwa wanaanzisha YouTube channel, lakini swali la msingi ni kutaka kujua urefu wa YouTube videos. Je, video yangu iwe na urefu wa kiasi gani? Kuna maswali mengi. Kuna swali kwamba bwana, mimi nataka video iwe fupi, dakika 2, mwingine nataka dakika 5, mwingine dakika 10. Kuna wengine sasa bwana, video ndefu ya dakika 20, dakika 30 ndio inakusababisha channel yako ikue. Wengine wanasema bwana, video ambayo inakuwa na labda dakika 5 ndio zinapata watu wengi. Kwa hiyo hakuna consensus kwamba video iwe ndefu kiasi gani. Sasa kitu cha kwanza kuliko vitu vyote ni kwamba wewe unataka kuongea kitu gani na staili ya video zako ni ya namna gani. Kuna watu wengine video zao ni staili ya dakika 1, that works for you, hiyo ndio staili yako. Mfano mimi video zangu ni more educational video, ni video ambazo zinaweza kutoa elimu. Kwa nyingi haziwezi kuwa video za dakika 30, sekunde 30, sekunde dakika 1. Nyingi zinabidi ziwe za namna pale. Yes, nimefanya video ambazo zinakuwa ni za dakika 1, lakini nyingi at least zile hata dakika 3, dakika ngapi. Kwa hiyo inategemea topic.